Patriotic Organization, katibu wa taasisi hii ya kizalendo, mjumbe wa bodi Mrisho Mpoto, Dr. Msolwa, wakufunzi wote mlioko hapa, wanavyuo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa afya aliyotujalia siku ya leo hii tukawepo hapa kutekeleza malengo yetu tuliyojiwekea ili taasisi yetu ya Tanzania Patriotic Organization ipate uhalali wake wa kufanya kazi zake za kila siku. Nawapongeza sana viongozi kwa wazo hili. Lakini pili, nawapongeza waliokubali kuja kupata mafunzo haya. Leo weekend na mambo mengi, kila mtu angependa kwenda sehemu yake, mkaamua kuacha majukumu yenu kuja kukaa hapa kitako kupata mafunzo kuhusu uzalendo. Hili ni jambo kubwa sana. Niungane na mwenyekiti wenu kuwashukuru watoa mada. Hawa watoa mada wameacha nao majukumu yao, wakaumiza kichwa kutengeneza, kuzichakata hizi mada ili leo tupate chakula cha ubongo. Lakini kwa namna ya pekee vile vile nishukuru taasisi ya TIA kwa kutupatia hifadhi hapa. Kwa kweli wametuheshimisha, tumepata ukumbi mzuri ambao unaendana na theme ambazo leo tutazipata. Hii shughuli ya leo ni darasa. Sasa mkitusimamisha watu kama sisi kusema inakuwa shida kidogo. Nitajitahidi kuongea si zaidi ya dakika 6 ili nitoe muda wa kutosha akina Dr. Msolwa wajaze vitu. Unajua ubongo jinsi ulivyo ni kama cassette au disc. Kila utakachokijaza kitaingia. Sasa itategemea umeanza kujaza nini. Ukianza ujinga, ujinga utajaa, baadaye space itakuwa ndogo. Sasa mimi najitahidi ya kwangu yasije yakajaa mkakosa yale mazito. Kwa nitaweka kifupi tu haya ya pembeni pembeni yake kidogo, ili memory ibaki na space kubwa, au wakubwa wawape vitu vinavyostahili. Nimeangalia topic mtakazofundishwa leo. Mtajifunza diplomasia ya uchumi, mtajifunza maadili na uzalendo wa taifa, mtajifunza uzalendo katika kilimo, mtajifunza uongozi na vijana. Kwa kila hizi mada ukizitizama zina kitu kimoja center: leadership, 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 leadership. Kwa mada zote ukizitizama, moyo wake uko kwenye uongozi. Hapo ndio mimi nataka niseme kidogo kuhusu fikra za Watanzania kwenye uongozi. Waafrika wengi wanadhani kwamba wanasiasa ndio wakombozi wa taifa, na wanafanya hivi sio kwa bahati mbaya, kwa sababu historia ya harakati za ukombozi wa Afrika ulihusisha viongozi ambao baadaye wakawa wanasiasa. Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi, baadaye akawa mwanasiasa. Nelson Mandela alikuwa kiongozi kwanza, baadaye akawa mwanasiasa. Kwame Nkrumah wa Ghana kule alikuwa kwanza kiongozi, baadaye akawa mwanasiasa. Mahatma Gandhi wa kule India alikuwa kwanza kiongozi, baadaye akawa mwanasiasa. Hao wote hawakuwa wanasiasa ili wawe viongozi. Walikuwa kwanza viongozi ili wawe wanasiasa. Matokeo ya fikra hizi za kihistoria zinapelekea tudhani kila mwanasiasa ni kiongozi. Kumbe ukweli wa mambo, sio kila kiongozi ni mwanasiasa. Imefika sehemu tumesimplify leadership to politics. Akisimama mwanasiasa is a leader. Kumbe wanasiasa ni matokeo. Wanasiasa inabidi uwe matokeo ya uongozi. Sasa haya yote mliofundishwa leo hapa ndiyo yanawajenga nyinyi kuwa viongozi. Mnaanza kwanza kuwa viongozi kwenye field zenu. Mnakuwa wazalendo. Kisha kuwa mzalendo, wewe ni kiongozi katika eneo lako. Baadaye kama Mungu atajalia, unaweza ukawa kiongozi wa kisiasa. Niwashukuru sana mliotengeneza hizi mada. Mmeziweka, mmewatengeneza viongozi. Mlioko humu ndani ninyi leo ni viongozi. Kwa uzalendo mnaopata mtasimamia vizuri sekta ya kilimo. Kwa uzalendo mtakaopata mtakuwa wafanyabiashara wazuri ambao hamtakwepa kodi. Siku mtakapopata majaliwa mkawa viongozi, hamtaibia taifa. So, toka siku ya kwanza ulijengwa kama kiongozi. Ndio kwa maana ndugu yangu Mrisho Mpoto akasema kaa kwenye mstari. Kaa kwenye hela sio kitu. Hela inategwa. Hela itafutwi. Hela unaitafuta wapi? Kuna sehemu kuna hela. Hela ina mitego yake. Hela ikipita njia hii, mtego wake ule pale. Ndio alichokuwa anasema Mrisho Mpoto hapa. Hichi sio mzigo. Mzigo unakuja baada ya kuutega. Unakaa kwenye eneo ambalo piga ua garagaza, hii ngoma itapita hapa tu. Sasa hiyo ndio maana ile hadithi. Nikushukuru sana Mpoto. Lakini niwaambie kitu kingine ambacho kiko sambamba na masomo yenu mtakayojifunza leo. Wote mnamjua Plato, eh? Mmemsoma soma Plato, eh? Plato huyu alikuwa mwanafalsafa wa Kiyunani. Yeye alikuwa na nchi yake anaifikiria kipindi kile, ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Plato. A perfect state ought to be. Alikuwa anaizania serikali fulani, jamhuri fulani ambayo ni very perfect inapaswa kuwepo. Alitengeneza sifa zake. Akasema Jamhuri ya Plato inapaswa kuongozwa na mtu mmoja anaitwa Philosopher King. Hakusema wanasiasa. Akasema nchi iongozwe na Philosopher King. Akasema hao Philosopher King wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wanajua kuongoza, na sifa ya pili, hawapendi kuongoza. Akasema wale philosopher kwa sababu wanapenda sana kazi za falsafa na wana uwezo mkubwa wa kuongoza na hawataki kuongoza, tutawalazimisha waongoze kwa zamu. Wakiongoza kwa zamu, Wataongoza vizuri sana, alafu wataondoka mapema, hawataendelea kukaa kwa sababu hawapendi kuongoza, ili warudi kwenye falsafa. Lakini kwa bahati mbaya sana, jamii ya Kiafrika ina watu wanaopenda sana kuongoza hata kama hawezi kuongoza. Sasa darasa hili la leo linakutengeneza unakuwa philosopher king, uweze kuongoza, lakini hautaki kuongoza kwa sababu unaweza kuongoza. Na kwa sababu unaweza kuongoza, utakuwa mwadilifu, hutapiga kikumbo ili upate madaraka, hutatoa rushwa ili upate huduma, kwa sababu your service is the best service and cannot be compromised. Huko ndiko tunakotaka kutengeneza hiki kizazi. Na mimi hawa mabwana walipofika ofisini kuniomba nije kuongea na ninyi, nilifurahi sana. Sehemu pekee ya kulitengeneza taifa hili ni kwenye fikra hizi. Ndio kwa maana nikaanza na ile fikra ya Afrika, tafsiri ya Afrika kwenye leadership na siasa, ili msikae kwenye mtego wa kusubiri kuteuliwa, msikae katika mtego wa kuwa machawa, mkae kimkao kama alivyosema Mrisho Mpoto, kutap opportunity. Na opportunity hatapu mjinga. Mwenye uwezo ku capture opportunity lazima uwe smart enough. And in order to be smart enough you should work hard. Na unatakiwa usome nje ya madaftari. That's why leo hapo anakuja kina Mrisho Mpoto, ma genius. Ukimuuliza Mpoto kugani zile gani alijifunza wapi, alisoma wapi, anaweza kukwambia kusoma popote. Lakini anapiga vina nini, anapiga falsafa kubwa. Baba kaja na swali niulize pate jibu, unakuja kupata majibu siku ya tatu na jibu linaweza kawa la uongo. Au mtu anakuambia asanteni kwa kuja, unapiga zile beti zote, asante kuja kwa ajili ya nini? Mwisho wa siku nadhani umeelewa, kumbe hujaelewa. Sasa hizi ni falsafa zinafanywa na watu wenye akili. Leo hii unasema diplomasia ya uchumi, alafu tukimaliza wote hapa tunaanza kuulizana, tukitoka hapa mimi tayari mwenyekiti ashanipiga kirungu hapa, maana ameniambia bana, angalau tuwe na mashine ya kufyatua tofali. It's a good start, ni mwanzo mzuri. Wote tutafyatua tofali? Jibu ni hapana, si ndio? Hii ni matokeo ya elimu yetu. Elimu yetu na Dr. Msolo atakuwa shahidi, haikutuandaa sisi kutatua matatizo yetu yanayotuzunguka. Elimu yetu tuliyoisoma mpaka huo mtaala mpya utakao kuja ndio unaweza ukatubadilisha. Sisi ulituandaa kuwa makarani wa mzungu. Tulipewa elimu ile ambayo itaweza kusema to save the establishment, kusave ile mamlaka ile. Ukafundishwa financial management, IFM financial management, you manage the money that you haven't. Tena wewe una manage pesa ambazo huna. Hakukufundisha wealth creation. Kitu kile kile. Kwa nini hakufundisha wealth creation? Ukishajua kutengeneza pesa, pesa atazitunza nani? Nani atafanya balance sheet? Nani ataweka marejesho? Kwa hiyo wenzetu walikuwa very smart. Anakupa elimu, you must save the establishment. Na ndio imetufikisha mpaka hapa wote. Unafika chuo cha kilimo kinafundisha human resource management. Ndio maana yake hiyo. Sasa wanaanza kujamani, okay sawa basi tungekuwa na HR yenye sura ya kilimo. Si kama naeleweka. Tukajaza vyuo vyote kwa sababu ya mentality ya mkoloni.
Usipofika form 6 wewe ni loser. Usipofika chuo kikuu huna degree wewe ni loser. Tuwe wa kweli hapa. Labda nyinyi kwa sisi. Mimi naanza kuanzia mimi kwenda juu, manake mimi siwezi kuwa na reference ya mtu wa chini yangu. Naanzia kuanzia mimi kwenda juu. Sisi darasa la saba ilikuwa aliyechaguliwa, sio aliyefaulu. Yaani kuna mtu unasoma naye darasani, mtihani unafanya siku hii moja, kama uliamka kushoto una zero. Lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ulikuwa na akili sana. Ila mtihani moja tu uliamka tu vibaya. Au kuwahi kumuona askari na bunduki, siku anakulinda na bunduki, ukapoteza dishi likayumba. Unapoteza maisha completely. Na imetokea. Mtu amefika form 4 kwa sababu tu hakupata division 3 amepotea. Na kuna watu kabisa alifika form 4 akapata 1.7, form 6 0. Mimi na mifano ya watu hao na amepotea. Tuna vipimo ambavyo havikuwahi kutusaidia kupima quality. Tumebaki kwenye certificate. Mimi ni waombe, haya masomo manne niliyoona ni zaidi ya PhD. Haya masomo manne ninayosoma leo, ukiconcentrate ukatafsiri katika mazingira yanayokuzunguka, is more than a PhD. Zingatieni, mtanishukuru nikifa. Zingatieni haya masomo, mkitoka hapa mtanishukuru siku moja. Yatawafungulia njia kwenye mafanikio. Mimi namshukuru Mungu. Kwanza mjini kwenyewe nilifika kwa mbio za mwenge. Mimi singekuwa chuo kikuu, sijui hata Dar es Salaam ningejuaje. Mimi na kahistoria ka ovyo ovyo kidogo. Diski itajaa nikisimulia yako. Isije diski ikajaa. Maka nisije nikaweka jambo la ovyo ovyo diski ikajaa. Alafu nikashindwa kupata masomo. Mimi na kahistoria ka ovyo ovyo kidogo. Mimi nilipoanza kupata ufahamu nilitaka kuwa padri. Na nikasoma seminari ili niwe padri. Na sisi ukoo wetu kuna mabruda na masista wale watawa kabisa. Na wajomba zangu mabinamu wote, baba wakubwa, baba wadogo wote wale waliingia Benedictine Fathers. Mimi natokea Songea, wanaojua Songea vizuri watajua kweli historia. Sasa ikabaki mimi. Yaani baba nini wote wanasema goli ndio ili bwana aenda kuliponda sana kwa padre. Mimi nikaenda ta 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 nikaingia seminari mwaka wa kwanza. Kaangalia nikaona huo Mungu hajaniita huko. Nikafikiri nadhani nikafanya kazi nyingine. Nikatamani baadaye kufanya mambo ya international relations na nini. Nikaingia Mlimani, political science, public administration, nika specialize international relations. Nafika mwaka wa tatu nikatamani kuwa lecturer university. Inaitwa gold displacement. Nikatoka nikaingia mtaani kusubiri niende nikafanye masters yangu Bergen University, Norway. Sitaisahau hiyo, ilikuwa ni mwezi April. Zamani sisi ilikuwa email tunaenda kwenye kusoma kwenye nani vibanda vile, internet cafe. Kulikuwa kuna hii wifi ambayo sasa hivi una scroll, lazima uende kule. Kila mimi nikifika kule nakuta kuna email imeandikwa HVS. Mpaka leo sijui maana yake. Nilikuwa nairuka tu siangalie. Sasa kipindi nasubiri subiri, ghafla nikateuliwa kuwa katibu wa UVCCM wa wilaya ya Ilala. Nikasema basi ngoja nikazuge tu wilaya kipindi nasubiri mwezi wa pili. Mwezi wa tisa sio mbali, wa nane mimi nachomoka. Nimekwenda nimepiga miezi mitatu. Nikateuliwa kuwa katibu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam. Sasa wakanipa na kagari ka Prado, ka status kakaongezeka kidogo. Sasa lakini hata bado nasubiri mwezi wa tisa. Ndugu, imekwenda inafika mwezi wa 8 nakutana na bahasha nyumbani. Chuo kilikuwa nilipaswa kuripoti kama siku tatu zilizopita, Bergen University. Email ile niliyotumia ndio kwa naipita. Mungu akipanga yake.
Basi nikakuta nimemezwa na politics. Kutoka pale leo baki basi. Kila mambo yanapokuwa magumu nikaenda kusoma tena. Nikasoma sasa management, foreign relations, diplomasia. Kufika tu kabla sijajipanga vizuri nikapelekwa dawati la chama pale mambo ya nje. Nimefanya miezi michache tu. Akasema sasa kwa katibu wa CCM Kinondoni. Nimefanya mwaka mmoja. Nataka nijiandae sasa nichomoke vizuri sasa. Nikapewa ukatibu msaidizi mkuu wa itikadi na uenezi taifa. Nimefanya mwaka mmoja nataka nichomoke, nikapigwa katibu wa CCM wa mkoa wa Morogoro. Sasa nakaa vizuri, akili nikae katibu mkuu wa CCM taifa. Nikasema sasa jamani, mimi ulecturer ulishanishinda. Upadri ulishanishinda. Mungu unasema nani? Ananipeleka. Sasa nikakaa ile position yako alisema Mrisho Mpoto. Hii ngoma sasa mimi kwangu huku kwingine siko. Basi nikaenda kusevu ubunge miaka 5, nikarudi sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Nini nilitaka kuyasema haya? Kila mmoja hapa ana njia yake, njia isiyofanana na mwingine. Kila mmoja hapa ana uwezo ambao huwezi kuuelewa. Mimi katika maisha yangu sikutegemea kama nitakuwa mwanasiasa. Mimi sikuwahi kujiona. Vitu pekee niliwahi kukiona, first one being a priest, kwa padri. Ile kazi nilipenda sana. Ila baadaye tu unaona tu mbona ngoma haziendi? Mifumo haisomani. Nikataka kuwa lecture. Lecture nimetonge mdomoni, full sponsorship, full. Nimepewa kabisa full kwenda Bergen University Norway. Ngoma email sikuiona. Kwa hiyo kaa kwenye goli lako, usiangalie goli la mtu mwingine. Wewe hutakuwa mimi na mimi sitakuwa wewe, but kila mmoja hapa ana potential more than you think. Tunapoteza muda sana kwa kufikiria mambo ya watu wengine. Tunapoteza muda sana. Na mimi niwaambie ni kitu kimoja. Jinsi mnapokuwa mtaanza kuelewa. Kuna ka syndrome fulani kamejengeka kwa Afrika. Hii nasema kwa wale ambao walikuwa kwenye mazingira mabovu mbovu, waliokuwa kwenye umaskini kama mimi. Wale wa mtaani, kama kulikuwa na jirani yako mambo yake safi, wana gari nini, wewe si unakuwa inferior eh? Unajua ile inferiority complex unaibeba. Usipokubali kuikata unaibeba. Ukifika chuo unajikuta unafaulu. Lakini kwa sababu ulipokuwa mdogo ulikuwa maisha yako hayako sawa sawa, unadhani wewe bado ni inferior. Kumbe ngoma ya darasa la 7 na form 4 tofauti. Bewa la kwanza mnaingia darasa la kwanza linawachuja. Darasa la kwanza mnakuja wenye uwezo umilo kwa siku mara tatu, wasiokuwa na uwezo na kina kajamba nani wote mnajaa humo humo. La saba inachuja. Form 4 inachuja. Form 6 inachuja. Choko kinachuja. Lakini kale ka inferiority complex waka kana tabia hakatoki haraka kama huja kagundua. Baadaye jamaa anaanza kuona hata huyu hajawahi kukuta scenario kama hii. Kimuuliza hapa Dr. Msolo mpaka amesema hata wewe umepita pita, umefika fikaje? Mimi ilinikuta hiyo siku moja. Siku nimeteuliwa kuwa katibu mkuu, nikafanya ziara mkoani kwangu. Mimi babangu ni katekista kanisani kama nilivyowaambia. Sasa kama kawaida akafika kwenye ule mkutano. Mkutano mtu nyomi. Alafu sikuwa hivi, nilikuwa bado kadogo kadogo. Alafu nikapewa kipaza. Alafu nikawa yani kipindi na energy sio ya sasa hii, nimechoka choka. Sasa wakamwambia, yeye ndio babake? Sio. Yule amemgomboa. Yaani kumgomboa kwa sisi kule Wangoni kama umemwasili. It's not your biological father. Unaona ile ile inferiority complex ile kwa miaka ile yakuja basi hata hawaamini. Sasa ndio nyinyi itawakuta katika furukishani kwenda kwenye mtu asema huyu na huyu naye wa wapi? Usigeuke nyuma. Wewe ni wa pekee, unaweza. Bahati nzuri ya nchi yetu, Unaweza ukawa popote na ukawa yeyote.
Uwe mzalendo. Pengine kwa upande wako wewe mjomba, hii imekaa vipi?
Kwa sababu uzalendo ni spirit. Uzalendo sidhani kama unaweza ukauelezea kwa lugha ya kawaida. Uzalendo ni mapenzi na kufia jambo fulani. Kwa hiyo mtu ambaye ana uzalendo anaweza kuwa kiongozi. Sio kila kiongozi anaweza kuwa mzalendo, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wamekwenda pale kwa sababu ya maslahi binafsi, kutokana na uwekezaji ambao wao wameufanya. Lakini mtu akipitia kwenye uzalendo, kwanza anaanza kuwa na mapenzi, anaanza kuwa na uchungu. Ndio maana hauwezi kumuona kiongozi yote wa kizalendo anaweza kuchukua rushwa, au mtu anaongoza kwa sababu maslahi yake binafsi, kwa sababu ametanguliza utu kwanza.
Kwanza kabisa ni kupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Kumekuwa na maswali mengi hususan kwa watu kuhusiana na wewe kukuona ukiwa katika kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali, lakini pia hata miradi mbalimbali. Swali limekuwa ni kubwa sana. Mjomba, huwa unatumia muda gani kuweka zile speech ambazo unakuwa umepewa kuzifanyia analysis au kuzizungumzia kwa mfumo wa mashairi?
Kwanza kwa sababu huwa natenga muda. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ukipewa muda wa kutosha unaweza ukaliandaa vizuri, kwa sababu mimi napewa kazi siku 3 au siku 4 au wiki kabla. Kwa hiyo unaweza ukaona muda wa maandalizi umekuwa mkubwa kiasi gani, lakini pia ni kwa sababu na rotate vitu ambavyo navizungumzia ni vitu ambavyo navijua, navisoma, navisikia, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia sana maslahi mapana ya nchi yangu. Ukiniuliza katika sekta ya afya, nafahamu Mheshimiwa Rais amefanya mambo gani, kwenye barabara nafahamu, kwenye maji nafahamu, kwa sababu nimekuwa balozi kwenye maeneo, kwenye mazingira nafahamu. Kwa hiyo vitu vingi anavyopewa nizungumzie ni vitu ambavyo kwa hiyo nachofanya mimi ni kutumia lugha rahisi, kutafsiri lugha rahisi, lugha ngumu kwenye lugha rahisi ambayo wananchi wanaweza kuelewa. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kipya sana ambacho nakifanya.
Leo tuko hapa kwenye TPO kwa maana kwamba Tanzania Patriotic Organization, na ni semina ambayo imekutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa semina kwa ajili ya uongozi na uzalendo. Kwa tathmini yako fupi, unahisi uzalendo unachangia kwa kiasi gani mtu kuwa kiongozi?
Kwa sababu wanatengenezwa, ndio maana unaona kuna madarasa kama haya yanafanyika. Maanake mtu anaandaliwa, na sisi tunapoalikwa watu kama sisi tunakuja kuleta uzoefu wetu kwenye mapambano mengi ambayo tumeyapitia, kwenye vitu vingi ambavyo tumepitia, tumeshuhudia, kwenye changamoto ambazo tumekutana nazo. Kwa hiyo tunawakumbusha watu wasije wakapitia, kwa sababu umri wao ni kwamba hawatakiwi kufanya makosa ambayo sisi tuliyafanya au watu wengi waliyafanya yakawaingiza kwenye hasara. Kwa hiyo wakipata semina kama hizi inamwandaa mtu kabisa kuwa kiongozi na mtu kujua kabisa kwa sababu mambo ni yale yale ambayo yanajirudia katika dunia. Kwa hiyo mtu akipata nafasi anaona basi nafasi hii kwa sababu niliwahi kukumbuka, niliwahi kusoma, niliwahi kufundishwa, anaweza kufanya makosa.
Wito wako kwa vijana ambao wanakuja hususan kwenye swala zima la uongozi, wanatamani kuwa kama viongozi kama nyie ambapo mmefikia hivi sasa, pengine wapite njia zipi ili waweze kufanikisha ndoto zao?
Theory yangu ni ile ile tu. Hela sio kitu cha kwanza. Kwanza tafuta nafasi, cha pili tengeneza jina, hela itaflow yenyewe. Kwa sababu ukizungumzia hela, hela kiasi gani unataka. Kitendo cha kwamba hatujui kiasi gani tunahitaji, basi hakiwezi kuwa kipaumbele, haiwezi kuwa kitu cha kwanza. Yes.
Na unawaambia nini wale ambao wanaamini kwamba ukishaingia kwenye uongozi utapata hela, kwa maana kwamba wanaamini kwamba unapokuwa unapata nafasi sehemu fulani unapata?
Uongozi ni wito, uongozi sio fedha, uongozi ni wito. Hizi ni kazi za wito, ndio maana wanasema utumishi wa umma, unakwenda kusave umma, unakwenda kutumikia umma. Hakuna biashara kwenye uongozi. Uongozi ni kwamba umeamua kusave the society. Yeah, hayo ndio maoni yangu.
Mimi naitwa Hamadi Jiliu, ni mwenyekiti wa Taasisi ya Kizalendo Tanzania, Tanzania Patriotic Organization kwa ngazi ya taifa. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kufanya semina za vijana, uongozi na uzalendo. Tunaamini kwamba kupitia semina hii tunajenga vijana ambao watalitumikia taifa hapa baadaye. Kuna masomo mengi yamezungumzwa, kuna mambo ya diplomasia ya uchumi, kuna mambo ya maadili na uzalendo, na sehemu ambayo vijana wakienda kulitumikia taifa kwa namna moja nyingine, hawa watakwenda kuleta manufaa katika taifa. Ukiangalia wasomi ndio baadaye wanakwenda kushika nchi. Ukiangalia wasomi hawa ndio wanakwenda kuajiriwa katika nafasi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Kizalendo tumeamua kufanya katika vyuo mbalimbali. Tumeanza Dodoma, tumefanya chuo cha mipango. Tunaamini wale wataenda kufanya mambo ya maendeleo vijijini. Maana wataleta impact katika vijiji na watachochea maendeleo kupitia semina hizi ambazo tunaendelea kuzifanya kwa kadri tunavyopata nafasi. Hapa tumekuja chuo cha TIA. Hapa wako wahasibu, mambo ya kodi, taxation. Hao pia tukawatumia ambao tunaenda kuajiriwa TRA hao. Kwa maana yake hawa wazalendo kama wakiwa wazalendo kweli, tunaamini taifa litapiga hatua na watalitumikia taifa vizuri kabisa. Kwa maana moja wapo ya sifa ambayo tulionayo, tunataka kuchochea ile spirit ya watu kulipenda taifa.
Hasa sasa kumpenda rais wao na kuliamini serikali.
Kwa ufupi tuzungumzie kuhusiana na mafanikio ya TPO hususan kwenye kutengeneza viongozi. Mpaka sasa mmefanikiwa kiasi gani?
Ya tumefikia pakubwa. Tumefikia pakubwa kwa sababu ya tuna reference. Kwa mfano kuanzia Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam alikuwa katibu wa TPO, maana yake ametoka TPO. Ni product ambayo tunajivunia pia. Kuna viongozi wa Senate wa vyuo vikuu pia wametoka TPO. Pia tumetoa waajiriwa mbalimbali wametoka TPO. Kwa mfano maafisa TRA waliopo mkoa wa Morogoro wametoka TPO, walikuwa wenye viti wa mikoa ya Morogoro. Kwa hiyo tunajivunia kwa kadri ambavyo tunazidi kwenda. Naamini wapo vijana ambao tuna wa train na wanapata nafasi na waonekana, kwa sababu hili ni jukwaa. Leo anakuwa mwenyekiti sehemu fulani, ana perform vizuri, anaonekana sehemu nyingine, anapata opportunity nyingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii ni sehemu ambayo vijana watapata opportunity ya kujionyesha kama ni platform ambayo ataweza kutumikia sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini ukiona vijana wana perform vizuri hapa, wanaweza wakatumika sehemu nyingine. Sio serikali, mimi wito wangu pia serikali waangalie vijana wanajitolea hawa. Next time unaweza pia wakawatumia katika positions zingine. Vijana hawa tunajitolea kwa ajili ya taifa, na wana nyingi vijana tulionao hapa wanachama wetu sio ambao wanalipwa, ni wanachama wa kujitolea. Kwa hiyo tunasema bure ni ghali, lakini ya kujitolea ni gharama. Kwa hiyo vijana wetu wanajitolea kwa kila kitu, gharama, fedha, lakini yote wanafanya kwa ajili ya taifa lao na pamoja na rais wao ambao ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Sawa, tumalize na hili. Kuna vijana wengi ambao pengine wanakutazama hivi sasa wanatamani kujua wanaweza vipi kujiunga na TPO.
Asante. Taasisi yetu tu, kwa sababu ni NGO, kuna taratibu za kujiunga. Kwanza wa membership iko wale ma founders, kuna membership za aina tatu. Founders, lakini pia kuna wale wana ambao tunasema wanachama wa heshima. Sababu kama kwa mfano labda waziri mkuu mstaafu huwezi kumwambia ajiandikishe. Yeye tunampa wanachama wa heshima. Lakini kuna ule wanachama ambao baada ya taasisi kuanzishwa kuna wanachama ambao mtu anabidi aombe. Kwa hiyo hawa ndio labda niwazungumzie mimi. Kwa wanachama kuomba huko namna hii, tuna fomu huwa tunazitoa. Fomu tunazitoa kwa wanachama ambao wanajiunga, wakishajiunga, lakini pia kuna membership fee ni ambayo ni shilingi 3000. Tunafanya shilingi 3000, lakini pia tunatengeneza ID kwa maana yake toto mzima ya kila kitu ni 10,500. Lakini pia unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ile Tanzania Patriotic Organization tunatumia sana katika kuhamasisha kuwafikia vijana mbalimbali mikoa mbalimbali hapa nchini. Nashukuru sana mkuu.